Kombe la shirikisho, nao walianzia huku huku waliko Simba huku, walipotea wakapigwa kwenye fainali, na sisi tunawaambia tumeanza, tutamaliza. Huu mzigo tutauleta tu Tanzania.
MWAKITALIMA, wengi kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi wanamlalamikia sana refari wa mchezo wa leo, wanasema kwamba alikuwa upande wenu. Wape majibu yao.
Refari gani? Refari alikuwa na maelekezo. Sisi hatuna marefari wanaotupenda nchi hii. Huo ni uongo. Hatuna refari yoyote anayeipenda Simba katika nchi hii. Marefari wote tunajua sisi mambo yao, tunajua bahasha zao, na tumekaa kimya, ila ikifika kipindi tutazungumza.
Unadhani kwa nini kunakuwa kuna ugumu inapocheza Simba na Singida?
Sio kuna ugumu. Simba anapocheza ni sawasawa na mtu anakuja kucheza na Madrid au anakuja kucheza na Barcelona. Mnyama Simba ni lidude limoja likubwa mno, yaani lidude limoja lipana mno duniani. Kwa hiyo mtu yoyote anayecheza na Simba ni lazima akajipange, aidiwe mamilioni ya pesa, kwa sababu anajua kuifunga Simba ni kazi.
Kwani waliahidiwa?
Kuifunga Simba wameahidiwa milioni 200, kwani uongo? GSM amewaahidi hela, tunajua hilo, ili kurahisisha dabi.
Ili kurahisisha dabi.
Na hawa wanasema hatuchezi, wanategemea Simba kipolo kitachacha. Tutavitafuna vipolo vyote, hatuachi kipolo cha aina yoyote, na tutawakanda mmoja baada ya mwingine.
Mechi hii imemalizika, inayofuata ni ya CRDB, mnaitafuta fainali dhidi ya hawa hawa Singida. Ugumu wa mechi umeuona pia,
Tutakwenda kuwafunga pale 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 kwa raha, tunakwenda kukutana nao.
Na umemwona Soa
Sawa, wa kawaida sana, hamna lolote, hana maajabu.
ameanguka
Alikuwa anaanguka tu, anamaliza kilomita uwanjani, hana maajabu yoyote huyo Soa. Soa yeye nani bwana?
Mko tayari kumfuata Young Africans fainali ya CRDB?
Tumekwambiaje? Sisi tunakwenda kucheza fainali, tutawafunga. Hao wanaosema hatuchezi wasicheze hiyo fainali.